Gives equal opportunities to everybody in spite of their status.
Anajua uzito wa maneno yake kwa sababu alijipa moyo na kurejea shuleni. Mara ya kwanza hakufanikiwa kuendelea na masomo yake kwa sababu ya umaskini. Akiwa na umri wa miaka 45 akarudi kufanya mtihani wa KCSE kama mtahiniwa wa kibinafsi, na matokeo yalipotangazwa akaibuka na alama ya A.
I'm celebrating the success that I got. I got A from my results, and I feel like a small boy, and I'm celebrating with everybody else. I'm looking for somebody to lift me up.
Alitaka kukata kiu ya mambo kadhaa, mojawapo ikiwa jinsi alivyonyimwa fursa nyingi tu kwa misingi ya kutokuwa na elimu ya kutosha.
We are not fools because we didn't finish school. Probably we are challenges. I wanted to eliminate the embarrassment, the guilt, the shame that is there that because you didn't do your education early in life, you wouldn't want to come out and say, this is what you're pursuing.
Mwingine aliyejibwaga kwenye kinyang'anyiro cha mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana ni Geoffrey Ng'ania. Alifanya mtihani wake miaka 26 iliyopita, akapata alama ya C+, akaenda chuo kikuu na kufuzu kwa shahada ya uzamili. Lakini bado alitaka kurejea shuleni kujionea mwenyewe jinsi mambo yalivyo. Akajiandikisha kama mwanafunzi wa kibinafsi.
That time I got a C plus. It was out of 10 subjects, and that was a very high grade at that time, and it gave me a straight entry to Moi University. This time round, it went down a bit, D plus. Yeah, but that is it.
Wanachodhihirisha ni kuwa haijalishi ni lini, lakini panapo nia, bila shaka pana njia.
It's unfair for people to be given one opportunity to do a critical exam that determines their lives. So it's good for everybody to be given a second chance.
The sun rises and the sun sets. Opportunities come like so. The worst thing that can happen in life is to give up.
Hiki ndicho kinaya cha maisha. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.